Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Kampeni ya mtaa kwa mtaa imezinduliwa hii leo na Waziri wa Maji Jumaa Aweso katika kusikiliza kero mbalimbali na changamoto mbalimbali ambazo wananchi wanakabiliana nazo katika maeneo mbalimbali. Kampeni hii ikizinduliwa kuanzia Tegeta jijini Dar es Salaam, ambapo wananchi wa eneo hili wamewasilisha kero zao na wizara inakwenda kuzitatua, lakini pia ikitoa maagizo kwenda kwa DAWASA, mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira, ili iweze kutekeleza malalamiko mbalimbali ambayo wananchi wamekuwa wakilalamikia, mojawapo ikiwa ni bili za maji inakuwa kero wakati mwingine, lakini pia ukosefu wa maji kutokana na maji kuvuja na changamoto mbalimbali. Lakini kampeni hii lengo kubwa kabisa ni kutekeleza agizo la Mama Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan katika kumtua ndoo kichwani mama. Na kampeni hii itakwenda nchi nzima ya mtaa kwa mtaa kusikiliza kero ama kuwa karibu na wananchi. Viongozi ama wakuu wa idara mbalimbali watatoka maofisini kwenda kujua changamoto za upatikanaji wa maji kwa wananchi. Kwa hisani kubwa kabisa ya PMBet, endelea kucheza, endelea kushinda magari, jisajili pmbet.co.tz.
Lakini kubwa ambalo ninalozungumza la msingi kabisa, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, wizara yetu ya maji ameipa maelekezo mahususi. Alisema ya kwamba yeye ni mama. Asilimia kubwa wanaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hataki kusikia, hataki kuona wamama wa nchi hii wanateseka juu ya adha ya maji. Lakini achana na hilo, nataka niwaambie ndugu zangu wana Kunduchi na wana Dar es Salaam, maji hayana mbadala. Maji si kama wali, kikosa wali unaweza ukala ugali. Mtu ambaye anakosa maji madhara yake ni makubwa sana. Tumeshuhudia wapo baadhi ya watu wamepata ugonjwa wa kipindupindu na maafa mengine sababu ya ukosefu wa maji. Eneo hili la Dar es Salaam ni maeneo ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amewekeza fedha nyingi juu ya kutatua matatizo ya maji katika jiji hili la Dar es Salaam. Wananchi wa Dar es Salaam wanatakiwa kufurahia kazi kubwa iliyofanywa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Nataka niwaambie ndugu zangu na watendaji wa DAWASA, mimi nimepewa dhamana hii ya Wizara ya Maji. Hatutovumilia, hatutocheka na mtu ambaye tunaona kwa maksudi anakwamisha jitihada za Mheshimiwa Rais. Nazungumza haya bayana kabisa. Mimi ni kijana, kizingua tunazinguana, biashara imekwisha. Niwaombe sana tufanye kazi. Rudia, kwa nini tumeamua kuanzisha kampeni hii ya DAWASA mtaa kwa mtaa? Wakati mwingine unaweza ukaa upo ofisini labda Dodoma mathalan, unapokea message, mimi naitwa fulani fulani, nipo mtaa fulani, Mheshimiwa Waziri, leo siku ya tatu sipati maji. Mimi nikichukua ile message nikiituma kwenye grupu la DAWASA la management, hata masaa mawili hayafiki, unakuta mwananchi ananitumia, mheshimiwa, napata maji sasa hivi. Kwa nini alikuwa hapati? Unakuta wakati mwingine unatumiwa clip, unaangalia unakuta maji tu yanamwagika mpaka inawekwa dimbwi kama la ufugaji wa samaki. Taarifa imetolewa, hakuna mtu ambaye anakwenda kutatua changamoto ile. Lakini wewe waziri ukiituma, hata kama ilikuwa saa 6 usiku, watu wataenda usiku huo huo saa 6. Sasa mbona mwananchi aliituma hii taarifa na mbona haijachukuliwa hatua? Nataka niwaambie DAWASA, nataka niwaambie watendaji wetu, anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa.
Mkikaa mkifuatilia kazi ambazo mmefanya kwa wananchi na mkienda kwa wananchi, watawapa feedback kwamba hapa mmefanya, tuna mafanikio haya, lakini tuna changamoto 1 2 3. Hii tumepita hapa, tumeingia, watu wenye maji wanakwambia tu tuna maji, wala huna haja ya kumwambia hapa sisi tuna asilimia ngapi. Hata kwambia tu uzuri wa maji, sehemu penye maji watakwambia tuna maji, na sehemu hakuna maji watakwambia hatuna maji. Twendeni tukafanye kazi, twendeni tukatatue changamoto za wananchi, tusizoee shida za wananchi. Kwamba mwananchi wa eneo fulani akisema hana maji, wewe unasema tu bwana sawa tu, wale hawanaga maji. Hapana, uvae uhusika. Kama mimi ningekuwa sina huduma hii ya maji, hali ingekuwaje? Yawezekana una uwezo wa kununua maji lita kwa 1000 kwa 2000, lakini yupo mtu ambaye hana huo uwezo. Na ndio maana Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uwekezaji hasa juu ya miradi ya maji, watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Unakuta mwananchi ameomba kuunganishiwa maji, amelipa kabisa kwa utaratibu ambao unahitajika, miezi mitatu, miezi minne, tano, sita, haunganishiwi maji. Ukiuliza anakwambia hatuna dira za maji, sio bra bra maneno. Hapana. Nani mwenye wajibu? Kama mwananchi amelipia kuunganishiwa maji, kwa nini asiunganishiwe maji? Sheria iko wazi, inaeleza kabisa ni marufuku kumkatia mwananchi maji Ijumaa jioni, Jumamosi, Jumapili, siku ya sikukuu. Unakuta mtumishi siku ya sikukuu umepika biriani yako unataka ule na mumeo, huyo akaja kukata maji, yanahusu. Sasa sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji, hii kazi tunaiweza, tutaisimamia kuhakikisha tunaondoa manunguniko ambayo hayana ulazima, hasa kwa wateja ambao tunawahudumia. Na nikuombe na nikutake pia mkurugenzi, kwa maana ya CEO na management ya DAWASA, kampeni hii ya DAWASA mtaa kwa mtaa iwe shirikishi. Jamii ipo na viongozi wapo. Ukiwashirikisha utafanikiwa, usipowashirikisha utakwama tu. Kama hujakwama leo utakwama kesho, kama sio kesho, kesho kutwa, lakini mkwamo upo pale pale. Leo mmesema hapa, mmekuja mmepata nafasi ya kuhudumia watu wengi zaidi. Kwa sababu nini? Mmewafikia. Msipowafikia DAWASA, maana yake nini? Hapa katikati ndipo panapoibuka vishoka. Mwananchi anatakiwa kuunganishiwa maji kwa gharama nafuu, kishoka anaingia kati tu, nakwambia wewe bwana, mimi ukinipa hii kesho tu tutakuunganishia maji. Badala kusaidiwa unaibiwa. Niwaombe sana, twendeni tukatimize wajibu wetu. Kampeni hii iwe shirikishi. Tuna viongozi wa serikali za mitaa, kwa maana wenye viti wa mitaa, tuwashirikishe. Tuna waheshimiwa madiwani, tuna waheshimiwa wabunge, katika kila ngazi tunao viongozi. Lakini kwa wale ambao mameneja katika kila kanda, msiseme tu mtaa kwa mtaa. Umepita na kibajaji chako unasema mtaa fulani tushapita. Umesikiliza changamoto zao, umetatua changamoto zao. Usiseme mtaa kwa mtaa, lazima mje kama hivi mpate time. Mwambie mwenyekiti wa mtaa, DAWASA kesho inakufikia, tunaomba ipigwe mbiu ya mbiu ipigwe katika eneo husika. Wananchi watakuja. Sisi DAWASA kesho tupo mtaa fulani, tupo kwa ajili ya kuzungumza na wananchi, na wewe una changamoto yako, tupo kwa ajili ya kukuhudumia. Na niombe hapa mboreshe, tunaposema DAWASA mtaa kwa mtaa, alafu andika chini njoo tukuhudumie. Kampeni iwe shirikishi. Hili sio ombi jamani, narudia tena, kampeni iwe shirikishi.
Tukishirikisha tutafanikiwa, tusiposhirikisha tutakwama tu, na mtajifunza mengi. Mkija mtaa fulani leo wa Kunduchi, manake mnamaliza kabisa, watawaeleza sisi hapa tunapata maji, lakini maji tunayoyapata 1 2 3 4 5. Mtagundua na mtatafuta solution. Na msiende tu maeneo ambayo watu wanapata huduma, msiende maeneo ambayo watu wanapata huduma. Maeneo ambayo yenye changamoto haendi, itakuwa haina maana yoyote. Maeneo yenye huduma nendeni mkasikilize. Hapo wamewaeleza, wamewapongeza na wakawaambia changamoto zao, mkazifanyie kazi. Na yale maeneo ambayo mnaona kuna changamoto mfike, wawaeleze na mueleze mipango yenu. Tuna mpango 1 2 3 4 5, tunaomba tushirikiane ili tuweze kufanikisha. Wakati mwingine mmepeleka, lakini kwa mfano kuna mtu mimi alinitumia kwamba mheshimiwa, hapa maji hatuna hivi na hivi, tukatuma timu. Tulipofika pale, timu ilipofika, kumbe gate valve yake mwenyewe kumbe ameifunga, lakini lawama zote imefika kwa nani? Kwa DAWASA. Lakini mmefika, mmegundua na anapata huduma ya maji. Kwa hiyo niwaombe sana DAWASA, twendeni tushuke chini kwa wananchi tukawasaidia. Inakuwaje unakuwa meneja, yaani wewe hata katika eneo lako watu hawakujui, akija waziri, mimi ndio fulani nafanya kazi eneo fulani. Hapana, hatutaki kuwa na meneja wa aina hiyo. Tukafanye kazi. Maandiko yanasema katika kila kazi kuna faida. Maneno matupu huleta hasara. Twendeni tukafanye kazi ya faida. Tukiwahudumia watu wakipata huduma tapata baraka. Maji si huduma tu, lakini baraka pia. Tunashukuru kwamba nimepata maji, kazi nzuri ambayo inafanywa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Sio, una kazi kubwa sana ya kufanya. Kampeni hii iwe very coordinated, organized. Kwa sababu kama mimi nipo labda kama hapa nipo meneja eneo fulani, na coordinate tu timu zangu, na mitaa mingapi, mpaka kwa muda fulani nitakuwa mitaa yangu yote nimekamilisha. Na ujitahidi kufuatilia feedback. Leo tulikuwa mtaa fulani, sawa, mlikuwa mtaa fulani, mmefanya nini na nini, watueleze. Kuna watu hawajaunganishiwa maji fulani, tumeomba watu wamejiunga kadhaa na tumewapelekea vifaa, leo wanapata huduma. Iwe kampeni ya faida, eh? Iwe kampeni ya faida, sio tena kampeni inaenda kwenye mtaa fulani, yupo yule mama anajifanya kuchonga chonga, leo ndo atatukoma. Hiyo sio kampeni. Sisi tunaelewana? Iwe ya msaada, isaidie kutatua changamoto. Mathalan, unatumiwa meseji kiongozi, hapa tuna malengo ya kupeleka huduma ya maji, umechimba mtaro miezi mitatu, magari yanapitaje? Wananchi wanapitaje? Kuwe na muda maalum, tumechimba mtaro, tumeweka bomba, watu wapate huduma. Tuondoe manunguniko ambayo hayana ulazima. Tunarudia tena, kampeni hii iwe shirikishi. Eneo lingine la kuzingatia, DAWASA hamfanyi kazi peke yenu. DAWASA hamfanyi kazi peke yenu. DAWASA inafanya kazi na taasisi zingine. Lazima tukubali kuzishirikisha taasisi zingine. Wapo wenzetu wa TARURA, unakuta sisi hapa tushapitisha bomba, lakini kesho wamepitisha barabara, watalikata tu bomba. Lakini kama mtakuwa na mawasiliano na ushirikishwaji, maana yake mnapata nafasi ya kuwaeleza na wao kujua mipango yao kwamba sisi DAWASA hapa maeneo yao tumepitisha mabomba yetu. Kwa hiyo watakapofanya jukumu lao, maana watafanya kwa uangalizi. Likikatwa bomba, wananchi watateseka, hawatapata huduma, malalamiko yatakuja tu kwa DAWASA. TANROADS, shirikishane nao. Tuna mipango 1 2 3 4 5 6, tutashauriana kwa pamoja. Wenzetu wa ardhi leo wamepanga kuwapeleka labda mji eneo fulani, hata kabla wao hawajaanza kujenga, sisi DAWASA tutangulie kupeleka huduma ya maji hata kabla wananchi hawajafika. Tukienda kwa mwenendo huo, jamii itafurahi na hata sisi kama viongozi tunaona tumetimiza majukumu na maelekezo ambayo ametupa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, Hii kampeni tumeacha maeneo yote, lakini sijajua kwa nini wameleta hapa Kunduchi. Mimi nadhani ni kazi kubwa na nzuri ambayo imefanywa na diwani wenu. Mpigeni makofi mengi sana mheshimiwa diwani. Mheshimiwa mbunge wenu, sema pamoja wilaya zipo nyingi sana, lakini tunaomba uje huku Kinondoni, njoo uje Kawe. Pigeni makofi mengi sana sana. Tungekuwa naye, lakini kama unavyojua sasa hivi tuna kamati za bunge. Kwa hiyo yupo anawasemea, anawatetea, na sisi tupo kwa ajili ya kusaidia mambo yaweze kwenda vizuri zaidi zaidi. Lingine ambalo nataka nilizungumze pamoja na hii kampeni, nikuombe sana, sio nyinyi DAWASA sasa hivi hamna kisingizio. Tunayo maji mengi sana Ruvu, yapo, tofauti na kipindi kile tulikokuwa tunasema sijui mabadiliko ya tabia nchi sijui nini. Maji mtoni yapo, umeme upo, tusitese watu. Toe huduma, watu wapate huduma ya maji, sio kutoa huduma ya maji. Naomba unisikie, ni marufuku DAWASA kutoa maji, na si DAWASA na mamlaka zote za maji nchini. Unatoa maji saa 8 ya usiku, afanye nini mwananchi? Ni marufuku maji kutoa huduma saa 8 ya usiku, hapana. Katibu mkuu upo, waambie kabisa wazi kabisa, huduma itolewe muda ambao mwananchi anaweza kupata ile huduma bila ya usumbufu wa aina yoyote. Mmeona mmepata hitilafu, si udhaifu, si udhaifu kusema mtambo wa Ruvu juu ama mtambo wa Ruvu chini tumepata changamoto wananchi, lakini tunatumia masaa kadhaa kurekebisha mpaka muda fulani watu watapata huduma. Na kweli ikifika huo muda watu wapate huduma. Unakata maji siku nzima hauna taarifa, wananchi wakueleweje? Huko ni kutengeneza manunguniko ambayo hayana ulazima. Ni wasihi sana kitengo cha mawasiliano tutoe taarifa. Tunaona eneo fulani tuna hitilafu, toeni taarifa, hapa tumepatwa na hitilafu. Huyo binadamu naye pamoja na mzima, lakini naye anapata ugonjwa, itakuwa sembuse pampu ambazo zimeumbwa na binadamu mwenyewe. Niwaombe sana, kupata hitilafu kwenye mitambo si tatizo, lakini ni vyema tukawashirikisha na tukawahabarisha wananchi waweze kujua, ili waweze kujipanga. Kama kesho mnafanya maboresho ama matengenezo eneo fulani, mtayarishe mwananchi, eneo lako kesho tutakosa maji, kwa hiyo jitahidi kuhifadhi maji, utakuwa umemsaidia. Kwa hiyo kipindi kile ambacho wewe unaboresha huduma yako, yeye maji yanayo na mambo yanakwenda vizuri sana. Eneo lingine, hili swala la ubambikizaji wa bili za maji. Ni haki kwa mwananchi kupata maji, lakini tunatambua mwananchi naye asisahau kwamba ana wajibu. Wajibu gani wa kulipia bili za maji? Sisi kwetu maji si biashara, maji ni huduma. Lakini inatia hofu kuona mwananchi ambaye alitakiwa kulipa maji 16,000 unamwambia alipe 160,000 kama na kiwanda. Haiwezekani, haiwezekani. Huko nyuma sisi tulipokuwa wadogo zamani, nakumbuka watu wanakuja na makoti ya bluu, anakuja anakwambia, he, mwezi uliopita ulikuwa hivi na sasa unatumia hivi, unaona mwenyewe. Na mimi niwaombe sana wananchi, kama unaweza kusoma saa ya mkononi, unashindwaje kujifunza kusoma mita? Na niwaelekeze, mwaelimishe wananchi kusoma mita zao. Unaweza ukawa na msoma mita, yeye anaweza asifike tu katika eneo, hala asifike, anasema huyu mama mnene mnene huyu atakuwa anatumia 200,000 huyu. Haiwezekani. Wasoma mita, mnapokwenda kusoma mita, washirikisheni wananchi. Nashukuru sasa hivi Tumeweza kutumia teknolojia kwamba kabla hatujaenda kusoma mita au labda mwananchi hajalipia, anapata message fulani bin fulani, tumesoma mita kipindi hicho unatakiwa ulipe kiasi fulani, thibitisha, anaweza kujua. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan, Wizara ya Maji, ametuelekeza lazima Wizara ya Maji ibadilike, itumie teknolojia iendane na mazingira ya sasa. Tunaona wenzetu wa TANESCO wanatumia mita za luku. Ni muda mwafaka Wizara ya Maji kutumia mita za luku za maji. Unapokuwa na mita ya luku ya maji, mwananchi mwenyewe ana hiari tu kwamba naweka maji yangu 5,000, kwani akishaisha hiyo 5,000 kuna nongwa? Wewe unataka kununua maji, huna hela, unamwambia tu kijana wako, mwanangu, hebu nunulie maji, anakununulia maji 10,000, unafurahia tu. Kazi kubwa na nzuri zilizofanywa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Kunduchi na wana Dar es Salaam, huo ndio uelekeo na maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan na tumekwisha yaanza. Wala hauna haja ya msoma mita tena kwenda kumsumbua mtu mwenyewe. Mama amelala na baba ampetipeti gongo gongo no, hapana, tunaenda kidijitali. Mama Samia oye! Kwa hiyo ndugu zangu wana DAWASA, niwapongeze kwa mapinduzi haya mnayoyafanya, na moja ya mamlaka ambazo zimeanza ufungaji huo wa dira za maji ni wenzetu hawa wa DAWASA. Piga makofi mengi sana kwa DAWASA. Management ya DAWASA mna kazi kubwa ya kufanya, lakini nataka niwatie moyo, tukiwashirikisha watu wala hatutokwama na wala kazi haitakuwa nzito. Watawaeleza hapa tuna moja, hapa tuna mbili, hapa tuna tatu, na mambo yatakwenda vizuri kuhakikisha kwamba mnaenda kutatua hizi changamoto. Lakini eneo lingine ambalo bado nimelisisitiza na naenda kulizungumza tena kwa mara nyingine, ushirikishwaji, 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 ushirikishwaji.